Na kukaribisha tena katika mfululizo wa masomo yetu ya Kiingereza, na hii ikiwa ni sehemu ya 13. Na somo letu ubaoni linasema New Vocabulary au msamiati mpya. Hapa tunajifunza lugha ya Kiingereza au Kiswahili, yani Learn English or Swahili. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi wanaojifunza Kiingereza kupitia channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia kubonyeza ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kabisa kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga moja kwa moja na darasa hili. Na ukiwa tu unaona na somo hili kwa mara ya kwanza, usipate tabu. Mwishoni kabisa mwa video hii, ukienda mwishoni kabisa pale utakutana na kapicha juu kabisa ya video yako mkono wa kushoto kameandikwa dictionary A. Basi bonyeza kapicha hako, utaanza kupata masomo ya misamiati hii mipya kutoka mwanzo tulikoanzia mpaka hapa tulikoishia na kuendelea. Na ukiwa unaendelea kusubscribe, basi twende moja kwa moja darasani tuendelee kujifunza. Abode, makao au maskani au makazi. Abode, makao au maskani au makazi. Ndio, tunaposema makao au maskani au makazi, ni mahali ambapo mtu anaishi au ni mahali ambapo unaishi. Yani, your abode is the place where you live. Ni mahali ambapo unaishi au ni mahali ambapo unakaa. Ndio tunasema abode. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, I found her new abode. Nimeyaona makao yake mapya. I found her new abode. Nimeyaona makao yake mapya. Ndiyo, ina maana alienda kumtembelea au alifika mpaka mahali pengine ambapo huyo ndugu yake au jamaa yake amehamia au ameanza kukaa, yani makao mapya, his or her new abode, makao yake mapya au makazi yake mapya. Tungo ya pili, she has no fixed abode. Hana makazi. She has no fixed abode. Hana makazi. Ndiyo, hana makazi. Mtu ambaye hana mahali pa kukaa au hana mahali pa kuishi. Yupo lakini hana mahali pake pa kuishi. Anaweza akawa analala mahali popote ambapo anajaliwa kulala. Anaweza akalala leo kwa rafiki, kesho kwa ndugu, kesho huku na huku, lakini hana makazi. Ndio maana anasema she has no fixed abode, hana makazi. Tungo ya tatu, we have gone to his new abode. Tumeenda kwenye makao yake mapya. We have gone to his new abode. Tumeenda kwenye makao yake mapya. Ndio, walikwenda kumtembelea mahali ambapo amehamia. Yani makazi mapya, maskani mpya ambayo ameanza kuishi. Kwa hiyo walikwenda huko. Naam, anasema tumeenda kwenye makao yake Mapya. We have gone to his new abode. Tungo ya nne. They need fixed abode. Wanahitaji makazi. They need fixed abode. Wanahitaji makazi. Ndiyo, hawana makazi na wanahitaji makazi. Yumkini wanaishi kwenye mahema, wamejenga matents. Yes, makazi ya muda yasiyo ya kudumu, au hawana kabisa mahali pa kukaa. Ndio maana anasema they need fixed abode, yani wanahitaji makazi. Ndio abode. Tunaposema abode, maana yake makao au maskani au makazi, yani mahali unapoishi au mahali wanapoishi au mahali ninapoishi. Abode. Abolish, komesha au ondoa kabisa. Abolish, komesha au ondoa kabisa. Ndiyo, tunaposema komesha au ondoa kabisa, maana yake fanya jambo fulani, kitu fulani au mfumo fulani kuisha au kufikia mwisho, kutumika au kufanyika au kutendeka. Hiyo ndio tunasema abolish. Fanya jambo kuisha kabisa, ni kufikia mwisho wake, kuto kutendeka tena au kuto kufanyika tena. Tuangalie mifano michache hapo chini. Mfano wa kwanza, she wants to abolish death penalty. Anataka kukomesha adhabu ya kifo. She wants to abolish death penalty. Anataka kukomesha adhabu ya kifo. Naam, ni mwanamama huyu, anawezekana kabisa akawa na mamlaka ya juu katika nchi au eneo fulani la muhimu ndani ya nchi. Kwa mamlaka alionayo au kwa madaraka alionayo, anataka aikomeshe au kuiondoa kabisa adhabu ya kifo. She wants to abolish death penalty. Anataka aikomeshe, anataka kuiondoa adhabu ya kifo. Tungo ya pili, we want to abolish head tax. Tunataka kukomesha kodi ya kichwa. We want to abolish head tax. Tunataka kukomesha kodi ya kichwa. Ndio ile kodi ya kichwa eti wanataka kuikomesha au tunataka kukomesha. Tunasema kodi ya kichwa ni kodi ambayo ile kila mtu anatakiwa alipe kodi, kila kichwa. Hata kama kaya ina watu 12, basi 12 wote wanatakiwa walipe nini? Walipe kodi. Ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi au taifa, ni muhimu kulipa kodi. Sasa hawa wanasema kwamba wanataka kukomesha, they want to abolish head tax, yani wanataka kukomesha wao hao. That's mean they say we want to abolish head tax. Ndio maana wanasema kwamba tunataka kukomesha kodi ya kichwa. Sijui ni kwa sababu gani. Hebu tuangalie tungo ile ya tatu. You want to abolish a law. Mnataka kutangua sheria. You want to abolish a law. Mnataka kutangua sheria. Anawauliza hao jamaa, inawezekana kuna jambo fulani wanalifanya lakini liko kinyume na sheria. Sasa wao wanataka walifanye, ingawa sheria imekataa. Sasa wanataka tu walifanye. Kwa hiyo wao wanataka waikomeshe ile sheria ambayo inakataza kufanya hilo jambo.
Ndio maana anawauliza, you want to abolish a law, mnataka kutangua sheria inayohusika, mnataka kuikomesha hiyo sheria kwa tendo mnalotaka kulifanya. Ndio tuangalie tungo ya nne. They want to abolish Christianity. Wanataka kuukomesha Ukristo. They want to abolish Christianity. Wanataka kuukomesha Ukristo. Ndio ni hao jamaa nao wana mawazo yao kwamba hawataki kusikia habari ya Ukristo, na wenyewe wamepanga kuufutilia mbali Ukristo duniani, hawataki kuuona. Ndio maana wanasema they want to abolish Christianity, yani wanataka kuukomesha Ukristo, yani wanataka kuufanya Ukristo ufikie mwisho, yani dunia isiwe na Kristo, yumkini iwe na Waislamu wote au dini nyingine yoyote, lakini sio Ukristo. A bomb, bomu la atomiki. A bomb, bomu la atomiki. Ndiyo tunaposema bomu la atomiki, au kawaida sana tumezoea kusema bomu, maana yake ni kifaa ambacho hulipuka na kuharibu au kuteketeza eneo kubwa, na ni kifaa kile ambacho kinalipuka na kina uwezo wa kuharibu au kuteketeza eneo kubwa. Hilo ndio linaitwa bomu. Na kama kuna watu basi huenda likajeruhi au likaua, yani likavunja vunja, kama ni miguu ikavunjika vunjika, Kata kata, tenganisha kiuno na kiwiliwili, tenganisha mtu vipande vipande, inategemeana na limekufuma wapi. Hilo ndio linaitwa bomu. Hulipuka na kufanya uharibifu mkubwa wa eneo kubwa kwa wakati mmoja. Tunasema a bomb au bomb au bomb la atomiki. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, the bomb went off. Bomb halikulipuka. The bomb went off. Bomu halikulipuka. Ndiyo, ni bomu hilo lilitegwa, lakini kwa bahati mbaya halikufanikiwa kulipuka. The bomb went off. Bomu halikulipuka. Tungo ya pili, who planted the bomb? Nani alitega bomu? Who planted the bomb? Nani alitega bomu? Ni swali hilo kwamba bomu lilipuka au lilikutwa limewekwa mahali pale. Lakini je, swali linaulizwa ni nani alitega bomu hilo? Who planted the bomb? Nani alitega bomu hilo? Inabidi uchunguzi ufanyike ili ijulikane nani alitega lile bomu. Tungo ya tatu, the bomb fell in the South Sudan. Bomu lilianguka Sudani Kusini. The bomb fell in the South Sudan. Bomu lilianguka Sudani Kusini. Ndiyo hilo bomu, masafa marefu, sijui lilitokea pande zipi, lakini moja kwa moja likwenda kudondoka ndani ya Sudani Kusini, na bila shaka kwa tafsiri ya bomu lilifanya uharibifu wa eneo kubwa. Basi na kama walikuwepo watu maeneo hayo, kuna watu walikufa na kuna wengine walijeruhiwa vibaya, yani walivunjwa vunjwa mifupa, miguu, mikono na kadhalika. Hivyo ndio kazi ya bomu. Tungo ya nne, there were two bomb explosions. Kulikuwa na milipuko miwili ya bomu. There were two bomb explosions. Kulikuwa na milipuko miwili ya bomu. Ndiyo jamaa anasimulia au anatoa habari ya yaliyotokea kwamba walisikia mlipuko wa kwanza wa bomu, wakasikia na mlipuko wa pili wa bomu. Kwa hiyo kulikuwa na milipuko miwili ya bomu. Kwa maana hiyo basi kulikuwa na uharibifu mkubwa ambao ulitokea kwenye eneo ambako mabomu hayo yalikuwa yameachiliwa, hata hiyo milipuko yake ikasikika mpaka pande za pili kule, yani milipuko miwili ya mabomu hayo. Ndio maana nasema there were two bomb explosions, yani kulikuwa na milipuko miwili ya bomu. Ndio a bomb, yani bomb kama tulivyozoea kusema bomb au bomb la atomiki, ndio kifaa ambacho kikidondoka mahali fulani kinafanya uharibifu mkubwa au uharibifu kwa eneo kubwa sana. Ndio tunasema a bomb au bomb au bomb la atomiki. Abominate, chukia mno. Abominate, chukia mno. Ndio tunaposema chukia mno ni ile hali ya kuto kukipenda au kutaka kukiona kitu au jambo fulani. Naam, tunaweza kusema kwamba ni kitu ambacho unaweza kuwaza au kufikiri na kusema kwamba ni kitu ambacho kabisa hakipokeleki au ni jambo ambalo kabisa halipokeleki au halikubaliki, yani linakataliwa, linachukiwa. Yani chukia mno, abominate. Ndio nadhani unaelewa tunaposema kitu ambacho hakikubaliki, hakipokeleki, kinachukiwa, tena sio kuchukiwa tu, kuchukiwa sana. Hiyo ndio kwa Kiingereza tunasema abominate, yani unachukia kupindukia, hutaki kusikia hiyo habari, hutaki kuona. Abominate, hakikubaliki, haikubaliki, hakubaliki kwa matendo yake, kwa jinsi kilivyo, kwa jinsi kinavyotendeka, haikubaliki. Chukia mno, abominate. Hebu tuangalie tungo kadhaa hapo chini. Tungo ya kwanza, we abominate corruption. Tunaichukia sana rushwa. We abominate corruption. Tunaichukia sana rushwa. Ndio, wanaichukia sana rushwa kwa sababu ni adui wa haki. Wewe unapokwenda mikono mitupu, mwenzio anapokwenda na burungutu la fedha, hata kama hana sifa anapata. Lakini wewe umekwenda na mikono yako mitupu, ingawa una sifa za kupata, lakini hupewi. Ndio maana wanasema we abominate corruption, wanaichukia sana rushwa. Tungo ya pili, he abominate abortion, anachukia sana kutoa mimba. He abominate abortion, anachukia sana kutoa mimba. Yaani tendo la kutoa mimba yeye kwake ni kikwazo kikubwa, na anaposikia matendo haya moyo huwa unatamani kumtoka, na huwa anatamani anamuona yeye anafanya kitendo hicho, kama ingelikuwa inawezekana basi angeweza kumtafuna, asingejali kwamba yeye anaua kwa kung'ata kwa meno, kwa sababu tu anamchukia yeye ambaye anatoa mimba. He abominate abortion, yani anachukia sana kutoa mimba. Tungo ya tatu, they abominate false statements, wanachukia sana maelezo ya uongo. They abominate false statements, Wanachukia sana maelezo ya uongo. Yani hawa jamaa kwao maelezo ya uongo hayakubaliki. Yani wakigundua kwamba unaongea uongo, ujue umepotea kabisa kwenye 14 zao na hawatahitaji kukuona. Wanachukia mno maelezo ya uongo. They abominate false statements. Wanachukia sana maelezo ya uongo. Tungo ya nne, she abominate lonely situation. Anachukia sana upweke. She abominate lonely situation. Anachukia sana upweke. Yani huyu mwanadada hajazoea kukaa peke yake peke yake, yani akae mahali au kwenye chumba au sebuleni masaa mawili matatu yuko peke yake. Hiyo hali anaichukia, yani haipendi kabisa kwenye maisha yake, hapendi kabisa kwenye maisha yake kukaa peke yake peke yake, hapendi na hajazoea. Kwa kweli itamletea shida, maana kuna mazingira mengine inakulazimu ukae peke yako bila watu ili uweze kufanya mambo ya sasa kama anachukia sijui mwenyewe. Ndio maana anasema she abominate lonely situation, yani kwamba anaichukia sana anachukia sana upweke, yani hali ya upweke yeye haitaki kabisa. Naam, usikose darasa lijalo, taendelea kukusogezea misamiati mingine mingi sana. Naam, hapa ndio mahali pako pa kusubscribe kama unataka kuongeza msamiati au unataka kufungua maktaba ya msamiati. Ni mfululizo tu ule ambao unatoka kwenye dictionary kama kawaida. Usikose darasa lijalo, tuonane kipindi kinachokuja.